Ikiwa ni siku nyingine tukiwa buheri wa afya, tukiwa katika maeneo ya Mbulu, na hapa tuko katika sekondari ya Genda Sekondari ambayo ni moja kati ya shule inayofanya vizuri mkoa wa Manyara, lakini pia kaskazini kwa ujumla, mashariki, magharibi. Genda imekuwa ikisikika kwa matokeo yake mazuri kwa kidato cha sita, kidato cha nne, lakini pia kwa kidato cha pili. Nyuma kuna wanafunzi wa kidato cha sita ambao wanapiga picha mbalimbali, lakini jumla ya wanafunzi hawa wanaomaliza siku ya leo ni 61, lakini kati yao wasichana wakiwa ni jumla ya wanafunzi 35 na wavulana wakiwa ni jumla ya wanafunzi 26. Na vile vile katika eneo hili tutakwenda kushuhudia mambo mengi ambayo yanaendelea hapa, ikiwemo wazazi lakini walimu, namna ambavyo wameandaa wanafunzi wao kuelekea kwenye mtihani wao wa kidato cha sita. Lakini pia Genda Sekondari kuna wanafunzi wa kujitegemea ambao ni wapatao 94. Na hayo yote siku ya leo tunakuletea ni Come TV Tanzania. Nyuma ya kamera akiwepo ni Daniel au DMG, na mimi hapa jina langu ni Mr. Come TZ wa Come TV Tanzania. Karibu.
Division 1 31, Division 2 21, Division 3 9, Division 4 0, Division 0 0.
Ukitaka kujua Genda inafanya vizuri, angalia matokeo ya O level. Matokeo ya form 4 Genda ana 1 kuliko shule zingine zote hapa katika halmashauri yetu.
Form 6 mwaka huu mnaweza kutushangaza.
Tumehesabiwa kuwa watumishi wa Kristo. Wanafunzi wa shule ya sekondari Genda tunafanya vizuri kitaaluma kama chati ya matokeo ya miaka mitatu inavyoonyesha. Mwaka 2022 idadi ya watahiniwa 40, Division 1 7, Division 2 14, Division 3 19, Division 4 0, Division 0 0. 2023 idadi ya wanao watahiniwa 68, Division 1 28, Division 2 38, Division 3 10, Division 4 0, Division 0 0. Mwaka 2024 idadi ya watahiniwa 61, Division 1 31, Division 2 21, Division 3 9, Division 4 0, Division 0 0. Ndugu mgeni rasmi, wageni waalikwa na wazazi wetu, kwa hakika Genda Sekondari ni sehemu sahihi kupata elimu ya sekondari. Ndugu mgeni rasmi, nasi tunaohitimu mwaka huu tunaahidi kufanya vizuri kwa kadri ya uwezo wetu, na tunaomba Mwenyezi Mungu atusaidie. Nanyi mlioungana nasi leo, tunaomba muendelee kutuombea.
Mungu wa mbingu na nchi na awabariki sana. Na kama mkuu alivyosema, kwa kweli mtafaulu, na mimi naamini mtafaulu, wote mtafaulu. Kwa jinsi ambavyo kila mmoja amewekeza, ninaamini utafaulu. Viongozi wote wa shule mbalimbali, Mungu wa milele awabariki. Kipekee Mheshimiwa Diwani, nikushukuru sana.
Lakini wazazi ni waondolee hofu kwa watoto ambao ni watiifu na wasikivu. Halmashauri ya mji wa Mbulu miaka kadhaa iliyopita haijawahi kufelisha kwa mitihani ya A level. Kwa hiyo kazi inayofanywa na walimu wa Genda pamoja na walimu wengine ni kazi dhahiri, kazi wazi kwamba hao watoto wataenda kufanya vizuri katika mtihani wao. Ninyi mwenye kuisemea taasisi hii vizuri, fanyeni hivyo. Ukitaka kujua Genda inafanya vizuri, angalia matokeo ya O level. Matokeo ya form 4 Genda ana 1 kuliko shule zingine zote hapa katika halmashauri yetu. Mnaangalia GPA, sijui wastani, vitu vinavyodanganya. Lakini leo wanafunzi wanaosaidiwa ni wengi kuliko shule yoyote hapa kwa miaka yote.
Niwaambie kwamba kata hii inaitwa kata ya Uhuru, kata iko salama, wanaitwa mbele walimu waliofanya vizuri, alafu wanaongeza wasimame na madiwani wao, na mimi nasimama. Ubibi pale unaondoka. Madiwani wenzangu wanaangalia kwa jicho la husuda, lakini nasema ndio hivyo. Kwa hiyo asante sana taasisi ya Genda.
Kipindi cha sasa tunachoenda ni tofauti na vipindi vilivyopita. Kipindi cha sasa kuna mabadiliko makubwa katika sera ya elimu ya nchi yetu, na vijana hawa ndio vijana wa kwanza kwenda kuzitekeleza vyuo vikuu. Kwa hiyo wanahitaji maelekezo na ushauri kutoka kwa wataalamu nini wakasomee katika ngazi inayofuata.
Ili baadaye wawe watu wema katika kusimamia na kutatua changamoto katika jamii zetu. Lakini wanapoenda vyuo vikuu wanaenda kwenye mazingira huru zaidi, na kwa sababu ya umri wao, uhuru ule wasipoutumia vizuri watapotea. Na sisi wazazi tuna jukumu la kufuatilia na kujua maisha yanaendeleaje vyuo vikuu. Kwanza kwa kuwaondolea changamoto ambazo wanazo hasa za kifedha, lakini pili kufuatilia mienendo yao. Katika taaluma, akili inahitaji kupumzika ili ihifadhi vitu. Sisi hao watoto tuliwapa mpaka ratiba, akimaliza mchana alale kwanza apumzike, sio kulazimishana kusoma tu masaa 24. Dakika za mwisho tuliwajenga vizuri, na ndio maana leo mnaona hata nyuso wamenawiri. Form 6 mwaka huu mnaweza kutushangaza. Na mimi imani yangu ni kubwa, nimefanya kazi na nyie na wale wakuto wanajua safari inaendelea. Tafsiri ile ni kwamba mahafali zinazofuata zingine zitafanyika za shule ya wasichana peke yake, shule ya wavulana peke yake, na baadaye pengine shule ya jumla wasichana na wavulana. Ndio maana wameigiza Bezi, wapo wasichana wanaofanya hivyo. Niwapongeze sana ile kikundi kwa kuanza kuonyesha safari ya Genda Girls. Na Genda Girls ikianzishwa, maana yake itakuwa na kidato cha kwanza mpaka cha sita. Ni imani yetu form 5 wa mwaka 2026 tutakapotoa matangazo, basi Genda Girls itakuwepo.
Naamini kwamba mmeandaliwa vema na tunaamini sana matokeo ambayo mtakayoyapata ndiyo ambayo mlikuwa mnakusudia. Kwa hiyo tunaendelea kuwaombea muweze kufanya vizuri, muweze kung'ara kabisa kama mnavyong'ara na kama mlivyoimba nyimbo zenu. Tunaendelea kuombea kwa Mungu. Nimpongeze mkuu wa shule pia na mmiliki wa shule kwa maandalizi mazuri ya mahafali. Kwa niaba ya wakuu wa shule na watumishi wote tunampongeza na tunakutakia maandalizi mema pamoja na mafanikio tele.
Naombeni mtambue kwamba Genda Sekondari inatambua uwepo wa taasisi zote za elimu hapa Mbulu kwa mchango wenu ambao mmetupa. Kadhalika pia nichukue fursa hii kutambua uongozi wa nchi yetu. Kama mtendaji yuko hapa, diwani yuko hapa, idara zote ziko hapa. Tunatambua uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan akiwakilishwa na viongozi tuliowaona mahala hapa.
Niwaombe kwa kuwa mnao ufunguo wa maisha. Kwa hiyo maisha haina kipengele kimoja tu cha kuangalia ajira. Ukielimika, maana yake fursa zote au matatizo yote ndo milango ambayo ufunguo wake ndo huu elimu. Kwa hiyo kama kuna tatizo katika jamii, ninawaasa nendeni mkatatue kwa kuwa mmeshapata ufunguo.
Kwanza tukufahamu jina lako, unaitwa nani na
Kwa majina naitwa Mwalimu Steven Paul John, ni mwalimu wa Kiswahili na historia.
sawa. Yeah. Na tumesikia Kiswahili na historia wamekuwa wafaulu vizuri. Kwanza nini siri ya kufaulu kwa wanafunzi hawa?
Siri kubwa kwanza sisi tunamtanguliza Mwenyezi Mungu. Lakini sisi pia wanafunzi wetu pamoja na watumishi wote ni wawajibikaji.
Sawa.
Kwa siri kubwa sana ni uwajibikaji na kuhakikisha kwamba wanafunzi wanafanya kazi zao kwa wakati, lakini pia mitihani ya mara kwa mara. Hiyo ni moja ya siri ambayo imeweza kutusaidia. Lakini pia sisi kila jambo mahali hapa huwa tunamtanguliza Mwenyezi Mungu.
Okay. Miaka yote mfululizo toka Genda tuisikie imeanzishwa, tunaisikia inafanya vizuri, na mwaka jana tumeona kwamba wanafunzi takriban 31 wamepata 1 na wengine, yani hatuna 0 sio hatuna 4 hivyo vitu, si ndio? Kwa mwaka huu vipi mmeandaje wanafunzi?
Kimsingi mwaka huu tutafanya wonders. Tumeandaa vizuri sana na tuna imani nao na hatuna shaka kabisa. Na tunaamini kwamba wanafunzi wote kama ambavyo idadi ulivyoitaja, tunaamini wote watapata division 1. Labda tu, lakini naamini kwamba wote watapata division 1 na kuendelea masomo yao ya chuo kikuu. Yeah.
Najua kaskazini tunafanya vizuri sana, lakini pia ukanda huu wa Manyara na shule zote za eneo hili, labda mnawaambiaje sasa wazazi na watu wote ambao wanawatazama kwa sasa hivi?
Wazazi wote na walezi ambao wananitazama kwa sasa hivi, niwaambie kwamba wakaribie Genda Sekondari. Wakaribie Genda Sekondari na muda sio mfupi pia Genda Sekondari, tukiachana hii shule ambayo ni ya mixture, lakini Genda Sekondari tayari sasa tumeanzisha shule mpya ya wasichana. Kwa tutakuwa na shule ya wasichana ambayo itachukua wanafunzi kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita.
Safi sana. Hiyo ni wasichana only.
Wasichana peke yao.
Sawa.
Na tumeona kwa sababu ni muhimu sana tuwe na shule hiyo ya wasichana kwa sababu limekuwa ni ombi kubwa la wazazi. Kwa hiyo na meneja wetu wa shule au mlezi wetu wa shule akaona ni vyema. Kwa hiyo shule iko tayari na muda sio mrefu itaanza, mwaka huu itaanza kabisa.
Kwa niaba ya walimu na watumishi wote wa hapa, labda kuna neno gani la kuambia wananchi na Watanzania?
Sisi niseme kwa niaba ya watumishi wote wa Genda Sekondari, niseme kwamba sisi tunawashukuru sana kwa kuwa tuamini kutetea wanafunzi, lakini waendelee kutuamini kwa sababu Genda Sekondari tuna matazamio makubwa sana kufanya vitu vikubwa sana, na muda sio mrefu Genda Sekondari tunaweza tukajenga chuo kikuu hapa Manyara.
Safi sana.
Wewe wazazi wakaribia kabisa.
Hongereni sana.
Kwa majina mimi ni Sadi Swalehe Juma, ni kiongozi mkuu wa hii shule AZHP. Ni mahafali ya 10 tunasherehekea hapa toka kuanzishwa kwa shule ya Genda kwa upande wa advance. Tuna furaha kubwa sana kwa leo, kwa furaha ya mahafali hii, kwa kwani tuna shauku sana kwa sababu tumeweza kupambana kwa kipindi kirefu sana. Na katika usimamizi wetu tumeweza kufanya mambo mengi sana, ikiwemo kuangalia mazingira kama unavyoyaona, na mambo mengine mengi. Naam.
Okay. Nani unaitwa nani jina?
Kwa majina naitwa Anthony Mzuma, ni kama GS General Secretary wa shule sekondari Genda. Leo ni siku yetu ya furaha, ni mahafali ya 10 tokea advance ianzishwe.
Okay.
Tuna furaha sana na tunakaribisha wanafunzi wengine waje Genda Secondary School. Kuna mazingira mazuri na ufundishaji mzuri.
Okay. Okay.
Nashukuru.
Mnajivunia kuwa Genda Sekondari ni moja kati ya shule ambayo imeonekana inafanya vizuri kweli kweli, si ndio? Mnapokuwa darasani pale ndani ya darasa, kitu gani ambacho pengine mnaweza mkawa mnasema kwamba kiko tofauti na shule zingine mkiwa mnasoma pale mnajifunza?
Kitu cha kwanza, uwepo wa vitabu vingi ambavyo mfano vitabu vya tai ambavyo ukiangalia baadhi ya shule zingine vinakosa mahitaji yao, lakini kwenye ufundishaji kuna mitihani mbalimbali ambayo inatolewa baada ya muda kidogo au mwishoni kunakuwa na discussion ambazo zinakuwepo, kwa kuwepo kwa mitihani mbalimbali ya NECTA na baadhi majaribio ya kutosha na baadhi ya mitihani mingine ya shirikisho, lakini mitihani ya NECTA na kadhalika.
No. Majaribio ya kutosha.
Hiyo inatujengea sisi kuweza kufaulu vizuri katika mitihani yetu.
Nimekutana na wanafunzi wa PC ambao tulisema awali kwamba mwaka huu wanaomaliza hapa ni 94 na tuzungumze nao.
Kwa jina naitwa Catherine Laurent Marco.
Tuko na
Kwa majina naitwa Francis Emmanuel Hoko.
Nyinyi mnamaliza mwaka huu, hebu kwa haraka haraka tupate takwimu ya mwaka jana ilikuwaje kwaje, waliofaulu ilikuwa kiasi gani na kiwango kilikuwaje?
Mwaka jana wahitimu walikuwa 95. Kati ya 95 kulikuwa na 1 20, 2 30 na 3 walikuwa 45, hakukuwa na 4 wala 0.
Okay, kumbe hata PC pia bado mnafanya vizuri eh?
Kiukweli kama alivyozungumza mwenzangu, tunafanya vizuri na tuna matarajio makubwa kwamba mwaka huu tutafanya wonders zaidi kuliko hata mwaka jana.
Kwanza tunataka tujue kwamba Genda Sekondari mmejiandaaje kuelekea mtihani wa kidato cha sita tarehe 5 mwezi wa 5 kesho kutwa.
Ndio.
Niambie namna ambavyo mmejiandaa.
In short, tumejiandaa vizuri. Tumejipanga vizuri, maandalizi yako vizuri, tunaamini tutafanya vizuri kwenye mtihani wetu wa taifa.
Najua mwaka jana wamefaulu wanafunzi wengi sana, daraja la kwanza, daraja la pili, si ndio? Lakini pia kaskazini mmetisha sana. Sawa, sasa hebu niambie kwamba mwaka jana wani walipata wangapi?
Wani walipata 31.
31. Lakini pia tu
Zilikuwa 21.
Sasa nyinyi mtuambie, je, tutapata ngapi mwaka huu?
Tunaenda kupata wote division 1.
Mmetisha sana. Bana, kwa niaba ya wanafunzi wote wa kidato cha sita ambao wanamaliza leo, uwaombie wazazi, kuwashukuru wazazi kwa kuwalipia ada, kuwafanyia yote ambayo mpaka sasa hivi. Alafu mtakuja kumaliza, mnaenda chuo, si ndio? Tutakuja kumalizia na hapo.
Kwanza kabisa naitwa Naomi Eluruma Paulo from Arusha, nasoma combination ya EGM. Kipekee sisi kama kidato cha sita sekondari Genda tunapenda sana kuwashukuru wazazi wetu pamoja na walimu wetu kwa malezi waliotupa tokea tukiwa wadogo mpaka wakati kama tulipofikia hapa. Tunaendelea maisha mengine ya chuo kikuu. Tunawashukuru sana wazazi wetu kwa kutulipia ada. Kwa wakati mwingine ilikuwa ni vigumu wao kupata hizo pesa kutulipia ada, ila wamejitoa kwa ajili yetu. Kwa hiyo tunapenda sana kuwashukuru wazazi wetu. Mungu azidi kuwaongezea. Hama school yetu inamaanisha kwamba tuwe tuna uvumilivu ili tuje tupate matokeo mazuri.
Genda mmetisha. Bana, mkitoka hapa mnaenda chuo, si ndio? Chuo kikuu, si ndio? Mnajua mazingira ya chuo kikuu yalivyo au walimu wameshawaambia, si wamesha experience? Waliwaambiaje? Waliwaambiaje walikutana na chuo kikuu? Mwaka wa kwanza unaingia shuleni, chuo.
Tumeambiwa ni ukifika kule mpaka sio shamba, maana kule kila mtu ni mjanja.
Wameambiwa wasiwe washamba. Washamba, nini maana ya shamba? Eti shamba wanakuwa na maanisha nini?
Yaani kwamba
Ah, okay. Sawa. Mengi tumeyashuhudia kutoka hapa Genda Sekondari. Genda ni moja kati ya shule kongwe na inayofanya vizuri katika miaka yote mfululizo. Wanafunzi walikuwa wakifaulu katika wastani mkubwa sana sana, na tukusihi tu kwamba popote ulipo kutoka katika viunga vya Tanzania uweze kuja katika eneo hili kumleta mwanao ili aweze kupata elimu iliyo bora zaidi. Na mwaka jana tukipata takwimu za haraka haraka tu kwamba wani walipata takriban wanafunzi 31. Utaona ni jinsi gani ambavyo shule hii inakuwa inafanya vizuri zaidi. Na leo katika mahafali ya kidato cha sita, mahafali ya 10 kutoka Genda Sekondari, wanaomaliza jumla ni 61 kwa upande wa school candidate, lakini pia kwa upande wa PC ni jumla ya wanafunzi 94. Kikubwa zaidi ni kuendelea kufuatilia Come TV Tanzania kwa matukio na update mbalimbali ambazo tunakuletea kupitia platform zetu za mitandao ya kijamii. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Langu jina niite Mr. Kam wa Come TV Tanzania. Nyuma ya kamera tulikuwa naye Daniel. Bye bye.